Ndio maana hamna sauti hivyo. Lakini hivi karibuni mtakuwa mnakula. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima ama mko hai? Mko wazima ama mko hai? Ama zote? Kwa hivyo Mungu ni mwema kwa ajili ya asubuhi ya leo. Na siku kama ya leo napenda kusema kwamba wale ambao wanajua reason why wanakuja kanisani ndio wanakuja. Lakini wengine wasioona maana wanaona hakuna sababu ya kuja kanisani. Na mkutano kama wa leo sio mkutano kama mikutano za Jumapili kama mnavyojua kwa wale ambao hawajui. Kwa hivyo ni mkutano ambao uko na utaratibu wake na tunapenda wakati Mungu anatuongoza. Nimesimama mbele yenu kwa wale ambao hawanijui, naitwa ndugu David. Huenda kuna wageni ndani. Na Mungu anatupenda, ndio maana anatuzungumzia kupitia neno lake. Wakati mwingi Mungu anatuzungumzia kupitia neno lake, wengine anawazungumzia kupitia ndoto, wengine anawazungumzia kupitia watumishi wake, hivyo hivyo, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Wakati mwingine Mungu anakuzungumzia kupitia matukio ya kila siku. Kuna jambo linaweza kufanyikia, kumbe Mungu ndiye anakuzungumzia ama anakufundisha kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ni njia moja ambayo Mungu anatumikia kufundisha watu wake. Unajua watu wengine wakitaka kujifundisha kuhusu biashara huwa wanaenda mahali ambapo kuna wanabiashara wenzao. Wanawauliza biashara fulani ulianza namna gani ama ulifanya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujifunza kuhusu kujenga nyumba unafanya namna gani? Unaenda unatembelea rafiki mwenye ashawahi jenga nyumba, si ni ukweli? Unamuuliza hii nyumba vile ulijenga ulichukua gharama gani ama ulitumikia mabati kiasi gani? Sana sana watu wenye wanaenda kuuliza ushauri ni watu wenye wanataka kujenga permanent. Lakini watu wa nyumba ya matope si rahisi, sababu wanajua kawaida miti nini. Lakini mpaka utatafuta mtu kama fundi. Utauliza fundi, nikitaka kujenga nyumba ya mabati 30, nafaa kuwa na posts ngapi? Nafaa kuwa na frames ngapi? Usipouliza ama kama hujui, huenda wakati utaanza kazi yako utagwama kwa sababu haukupata ushauri. Lakini wakati unaenda kumuuliza, kuna kitu ambacho utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kupata kujua jinsi ya kuishi maisha ya wokovu, mpaka uende mahali ambapo watumishi wa Mungu wapo, mpaka uingie kanisani, ndio ujifunze ninafaa kufanya nini na nini ili niweze kufaulu katika wokovu wangu ama katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana siku hizi huwa wanapenda sana kupokea vitu vya duniani kuliko kupokea ufalme wa mbinguni. Watu wengi sana wanatamani tu maisha tu ya mwilini, lakini hawapendi maisha ya mbinguni. Ndio maana sasa hivi makanisa mengi yako na shida, sababu watu wengi wanatafuta sana kupata vitu, lakini hawatafuti kupata vya mbinguni. Watu wengi sana wamejaza hazina ya duniani, lakini hawana chochote kwa hazina yao ya mbinguni. Kuna mtu ukimwangalia duniani anamoishi hapa, kuna vitu vingi sana ako navyo, lakini tukiingia kwa akaunti yake ya mbinguni hakuna chochote chenye amesave. Wanasema kwamba ukitaka kuwa tajiri lazima ujue kusave. Kuna mahali tulikuwa kwa mafundisho wakifundisha wanabiashara, wanasema kwamba save more, spend less. Sasa ukitaka kuwa tajiri lazima you have to save more and spend less. Lakini watu wenye wanapenda kutumia pesa sana hawawezi wakakuwa tajiri. Sasa mtu yeyote ambaye anataka ufalme wa mbinguni lazima aekeze kitu. Hebu uliza jirani, umewekeza nini kwa ufalme wa mbinguni? Muulize akaunti yako ya mbinguni iko na nini? Uone kama atakupa jibu. Muulize tu akaunti yako ya mbinguni iko na nini? Amekujibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaunti yako ya mbinguni kama haina kitu, hivi vyote vyenye unatafuta unafanya kazi bure. Unang'ang'ana, unakuja kanisani, ndio, sio vibaya kutafuta vitu. Lakini kama akaunti yako ya mbinguni haina kitu, wewe unafanya kazi bure. Ng'ang'ana akaunti yako ya mbinguni, weke ka kitu hata kila siku. Ka kitu fulani unafanya, Mungu anaweka kwa akaunti. Kuna watu vitabu vya mbinguni vitakavyofunguliwa watakosa chochote.
Yaani wale ndio wenye Mungu anasema ama Yesu anasema katika Mathayo kwamba, Mathayo ukifungua 7:21, kuna wale ambao Mungu atakuwa anawaambia kwamba hawajui. Wale ambao watasimama mbele ya Yesu na waseme kwamba sisi tulikuwa tunaita jina lako, hata Mswahili nishawahi enda wakanipangia maombi safari 9. How comes mimi siyuko kwa kitabu hiki? Na sasa wakati huo ndio sasa kutakuwa na kusaga meno. Sababu wakati huo sasa utakutana na hukumu kwamba ulikuwa unakuja kanisani lakini akaunti yako ya mbinguni haina chochote. Ni vizuri sana utafute ufalme wa mbinguni na vitu vyote ambavyo unataka vitaongezewa kwako. Hautasumbukana kutafuta amani kwa boma lako. Ukitafuta ufalme wa mbinguni hautasumbukana kupata watoto wako wasome namna gani. Vyote vitafanyika kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. No exchange worth your soul. Sijui nani atanikalimani. No exchange worth your soul. So nisaidie tafadhali. No exchange worth your soul. Wacha nipe huyu. Ehe. Jaribu kuweka kwa Kiswahili ama kwa Kiluhya. Chukua mic. Wewe unaweza kusema inamaanisha nini?
Nilirudia.
No exchange worth your soul.
Hakuna kubadilisha.
Hakuna?
Kubadilisha.
Wacha nijaribu huku. Unajua niligundua mama amesoma lakini huwa anapenda kutuenjoy sana. Chagua mtu huyo mwenye anacheka, huyo wa kitambaa ya white atakusaidia. Akishindwa ape huyo next. Chukua tu mic useme. Na tuko serious, hatuko jokes. No exchange worth your soul.
Mi naweza sema ni maybe hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na mioyo yako.
Yes. Hakuna chochote
Kulinganishwa na soul.
kinaweza linganishwa na moyo wako. Hey, hata sijasikia, umeficha mic. Haya, huyo mwingine alikuwa nani? Nyuma yako. Huyo, pe huyo mwenye ana point.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hakuna cha dhamani kuliko nafsi yako.
Hakuna cha thamani kuliko nafsi yako. Tumpigie makofi. Ehe, nani mwingine? Mr. Charles, huenda unajibu pia. No exchange worth your soul.
Hakuna kubadilishwa ama kubadilishana kuliko moyo.
Kumbe kizungu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo amewapea jibu. Umesema nini? Hebu rudia tena. Hakuna cha dhamani kuliko nafsi yako. You are just almost. Lakini in short term tunaweza sema hakuna kitu unaweza kubadilisha na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unaweza kubadilisha na moyo wako. Huwezi badilishana moyo wako na kitu fulani chochote chenye unaweza. Hebu niambie pesa ngapi yenye unaweza badilisha na moyo wako? Inua tu mkono uniambie wewe ukiweza pewa ngapi unaweza peana moyo wako. Na unajua saa hivi vile tunazungumza hivi, kuna watu wengi sana wamebadilisha moyo wao kwa ajili ya vitu fulani. Ni ukweli ama ni uongo? Dunia yenye tunaishi saa hii, watu wengi sana wamebadilisha mioyo zao kwa vitu fulani. Na wengine wanajua na wengine hawajui. Lakini wengi wako na habari. Wana habari tu kwamba roho zao wamebadilishana na shetani na vitu fulani ambavyo hawajajua. So no exchange worth your soul. Ama hakuna kitu cha thamani unaweza kubadilisha na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mada ya mafundisho yetu ya leo. Kabla niende sana, nataka unifungulie Matthew chapter 4 verse 8. Matthew chapter 4 verse 8.
Matthew chapter 4 anzia verse 8. Hatari ambayo tuko nayo kama Wakristo ama watu wa Mungu ni kwamba hatujajua dhamani gani ambayo moyo wetu uko nayo. Hatujajua. Watu wengi sana wameona mioyo yao haina dhamani. That's why mtu atasema hata mimi nikifa haina shida. Sioni hata hasara yoyote ya roho yangu kufa. Kwa sababu hawajajua dhamani ambayo iko kwa moyo wao. Ndio maana wanaona moyo wao hata hauna gharama yoyote kwao. Nani amepata Matthew chapter 4 anzia verse 8?
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Huyu ni Yesu Kristo ameenda kufunga siku 40. Sasa baada ya hayo anakutana na shetani. Shetani anamwambia kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu, unasikia njaa. Mbona hauwezi ukabadilisha mkate huu? Huwezi badilisha mawe haya yakawa mkate ukakula, kwa nini? Sasa tunapata jaribio lingine ambapo alichukua Yesu Kristo akampeleka kwenye kilima kirefu. Tuendelee.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Shetani alimuonyesha Yesu milki zote za ulimwengu
na fahari yake.
na fahari yake.
Akamwambia, haya yote nitakupa
Akamwambia, haya yote nitakupa
ukianguka kunisujudia.
ukianguka tu na kunisujudia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake.
Amen. Wachia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Main verse yetu ilikuwa verse 8. Wakati huu Yesu amechukuliwa, amewekwa kwenye kilima kirefu. Na shetani anamwambia maneno machache, hakumwambia mambo mengi. Anamwambia kwamba vitu vyote vyenye unaona hapa ulimwenguni nimepewa mimi. Mimi nimepewa miliki ya vitu vyote vyenye unaona ulimwenguni. Kwa hivyo kama wewe kweli unaweza kunipigia magoti unisujudie, mimi nitafanya hivi vyote vilivyo ulimwenguni viwe vyako. Ni watu wangapi ambao wameshawekewa ushawishi? Watu wangapi wamewekewa promise ya vitu fulani ambavyo watapata, wakasikia na wakafata? Yesu Kristo alitumia maneno ya kinywa chake kusema kwamba, na neno la Mungu linasema kwamba usimwabudu Mungu mwingine ila Mungu mmoja aliye mbinguni. Wangapi wanaweza jibu hivyo? Mtu amekuletea, umekaa hivi. Unajua nimeona watu wengine wanapitia taabu sana. We mama umekaa hivi kwa nyumba yako. Alafu mtu anakuja anasema, "Hey mama, nimekuwa napita nikaona hapa kwa boma lako ni kama nyumba inakusumbua. Naona ni kama mvua inanyesha ndani ya nyumba. Ningetamani sana nikujengee nyumba mzuri hapa ya permanent. Watu wakija hapa waone huyu mama ako na nyumba." Jibu lako litakuwa namna gani? Kwanza utaenda kwa nyumba upige magoti useme, Mungu wangu, ulikuwa wapi wakati nilikuwa nateseka? Wakati nimekuwa nanyeshewa na mvua, Mungu umekuwa wapi? Sasa hivi kweli Mungu ameleta muujiza. Na hiyo itafanyika tu ukiwa umetoka kwa ibada hivi. Sio nakupa tahadhari. Sio kila kitu kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu kimetoka wapi? Kwa Mungu. Kichunguze, jiulize, hiki kitu chenye nimeletewa tu vizuri hivi kimekuja tu kwa urahisi, hiki kitu kimetoka kwa Mungu ama kimetoka wapi? Sio kila kitu kimetoka kwa Mungu. Kuna some other things zenye nafaa ukatae kwamba hizi sitaki. Kuna nguo zingine utaletewa na watu, sema hii sitaki. Kuna vyakula vingine inafaa useme sitaki. Unajua ninavyoongea hivi, it is serious. Kuna wanadada wenye wamekula vitu vya wanaume na hao wanaume wameshawaingiza kwa Illuminati bila wao kujua. Kwa sababu mtu alikupromise atakununulia lunch akakupeleka Kisumu, akaspend 5000. Who told you ati kwa sababu anakutongoza? Sio kila mwanaume anayekuongelesha anakutaka ati akuoe. Kuna wenye wako na agenda zao. Kuna watu wametumwa, enda ulete washiriki 20. Unafikiria atatumia njia gani? Lazima akutongoze, akununulie lunch, akununulie simu. Kuna watu wengine sahi hata tukiongea anajua tu vizuri simu yenye ako nayo si yeye mwenye alinunua. Hebu jiulize, ulinunuliwa na nani? Ulinunuliwa na nani hiyo simu? Na mlinunuliana kwa mkataba gani? Wewe umekutana na mtu kwa barabara akakudanganya, amekununulia simu. Kuna mahali amekuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana amenituma nikuambie kwamba hiyo simu ambayo ulinunuliwa kuna mahali uliwekwa. Lazima ukubali, you have to surrender, useme huko ninatoka. Unajua maneno yenye naongea hapa, Bwana ndiye ametaka niyaseme, sio mimi mwenye nilipanga. Kwa hiyo siwezi jua ni nani mwenye Mungu alitaka nizungumzie.
Lakini roho yangu imesema kwamba nifanye nini? Niseme. Kuna vitu vingi sana watu wako navyo, lakini sio vya Mungu, ni vya shetani. Lazima uviachilie viende kwa shetani. Kuna mambo mengi sana yenye umepitia ukifikiria ni ya Mungu, sio ya Mungu, ni ya shetani. Leo hii wewe unayenitazama, ninakuambia vitu vyote ambavyo uko navyo ambavyo ni vya shetani, hauwezi ukabadilisha moyo wako na kitu kingine kile. Unafaa kuvirudisha ndio upate amani. Ile amani yenye unatafuta kwa maisha yako kwa maombi, kuna kitu tu kimoja ulifaa kufanya. Urudishe ambavyo sio vyako. Vile ambavyo ni vya shetani uvirudishe, utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema kwamba mimi sitakuabudu kwa sababu neno linasema ama Mungu anasema usiabudu miungu mingine, uabudu Mungu mmoja aliye mbinguni. Inafaa ukuwe na stamina, useme kwamba mimi sitakubali. Saa ingine kataa hata lift. Kuna watu wengine, unajua siongelei wa mama kwa ubaya, naongea kwa sababu ndio wanapenda lift. Wanaume si rahisi kupewa lift. Mwanaume mwenzako akupea lift, lazima mnajuana zaidi. Sijawahi ona mwanaume anasimama kwa barabara anabeba mwingine pasipo kujuana. Kama nadanganya niambieni. Mtu yote ashawahi simama kwa barabara au mjui akujue akubebe, kwanza atakukataza vibaya sana. Lakini mwanamke anaweza bebwa na mtu asiyemjua, hajawahi kumuona. Nasema ukweli ama uongo? Si ni ukweli? Sasa nikisema hivyo niko na makosa gani? Tahadhari iko kwamba mwanaume hata mtu akikuingiza pabaya kupitia lift utamjua. Utajua ai, mtu fulani ndio alinibeba. Lakini mwanamke unaweza ingizwa mahali pabaya, mtu mwenye hujai muona, haujui anatoka wapi. Ndio maana hata wengine wanapewa mimba na watu wenye hawajui. Ukimuuliza huyu mtoto ni wa nani, hajui kwa sababu hajaiona huyo mtu. Huko kwetu kulikuwa wakati hao watu wa Chinese walikuwa wanatengeneza barabara, wasichana walipitia shida sana. Yaani mtu anakupea mimba, ukienda police station wanakuja kama wanne hivi. Sasa hujui ni nani, wanafanana bwana. Sasa inabidi ukubali tu useme ah, wacha mtoto niende kulea. Sababu hao watu wanafanana, utajua ni nani, wote macho iko ndogo hivi. Anakuuliza is it me? Haujui. Is it me? Haujui. Sasa inabidi uendelee na maisha. So watu wengi sana wamedanganywa na wameharibu maisha yao kwa sababu ya vitu vya bure. Watu wengi sana wameharibu maisha yao kwa sababu ya vitu vya bure tu. Yaani akipewa kitu ako easy kuchukua. Hey, kuja nikununulie lunch, ameshachukua. Kuja nikupeleke mahali fulani, ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo ukuweko na stamina ya kusema kwamba hebu turudie, sema staki. Vitu vingine sema staki, usikubali kila kitu. Vingine sema staki. Wacha mtu hata kuletea sukari, pia jizoeshe pia wewe kununua mwenyewe. Jizoeshe kununua bundles wewe mwenyewe. Jizoeshe kununua credit wewe mwenyewe. Wacha watu wasikununulie credit kila siku. Wacha watu wasikununulie lunch kila siku. Alafu unaanza kusema ati mimi nimeonekaniwa. Au hujaonekaniwa? Oh, umeonekaniwa lakini na shetani. Bwana Yesu asifiwe. No exchange worth your soul. Hakuna chochote cha dhamani utakachobadilisha na moyo wako. Nataka mtu anisomee Luke chapter 12 verse 16. Luke chapter 12 verse 16. Ni kitu gani hicho ambacho kinaweza kufanya upoteze maisha yako? Kitu gani kinaweza kufanya maisha yako yakapotea ukafikiria unaenda kwa njia iliyo sawa sawa? Ni jambo gani hilo ambalo utafanya? Ni njia gani hiyo ambayo utaanza kutembelea upoteze moyo wako? Ni afadhali ulinde moyo wako ubaki bila chochote, lakini moyo wako uwe salama. Luke chapter 12 verse 16. Amen.
Sorry, narudia.
Tafadhali mnielewe. The reason why tunataka tutumie microphone, kuna watu huko kwa barabara wanasikia pia injili, si ndio? Kuna watu wengi pia wamepotea, wenye wanaogopa kuingia kanisani. Lazima wapate neno pia wao waokoke. So si ati kujionyesha, tuko na sababu.
Okay, Luka Mtakatifu 12 mstari wa 16 inasema ya kwamba akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Ndio?
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, pumbafu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako.
Unajua cha kushangaza hata watu wasikize chenye tunasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma kitabu gani? Luka. Luka chapter 1. Mr. Charles, itabidi urudie.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutachoka, tutarudia.
Nataka tusikize neno.
Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari ni wa 16.
12.
Inasema hivi, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri
Shamba la mtu mmoja tajiri.
lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 16 inasema, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. 20 inasema ya kwamba, lakini Mungu akamwambia, pumbafu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Amen. Haleluya. Mmesikia chenye amesoma? Kwa hivyo huyu mtu tajiri alikuwa na mali mingi sana. Ghala lake wakati lilijaa, alianza kuwaza moyoni mwake, nifanye nini? Akasema nitaburudika, nitakunywa, nitakula, nitalala. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamuka nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini hakujua kwamba kumbe hiyo vitu vyote vyenye anapanga, anapanga kinyume na Mungu. Sababu yeye alijisifu. Yeye anaweza kufanya lolote. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemtega tu kuona kwamba atamsifu ama atasema jambo lolote la kumtukuza. Lakini wakati aliona kwamba yeye mwenyewe anaweza, Mungu naye akasema kwamba roho yako leo hii usiku ninaichukua. Bwana anaweza akachukua moyo wako. Lolote lenye uko nalo hauwezi ukafanya ama hauwezi umiliki lolote, lakini Mungu kama yeye sio mwenye anamiliki roho yako. Kama unaishi tu kiolela olela, oh, ninaweza kufanya jambo fulani, ninaweza kwenda mahali fulani, ujue kwamba Mungu ndiye anamiliki kila kitu chenye uko nacho. Kwa hivyo lazima hekalu lako ama lazima hazina yako pia uiweke mbinguni. Huyu mtu hakuweka hazina yake mbinguni, alijiwekea hazina yake. Sasa Mungu akasema, kwa sababu wewe umeona uko na hazina na kila kitu, nami nitachukua moyo wangu ambao nimeweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vya duniani unaweza kupata, lakini kama hazina yako haiko mbinguni, umepoteza vyote. Sasa wacha nikuulize kwa mfano. Ukiambia mtu kwamba mimi Nataka nikupee roho yangu, lakini na wewe unipee milioni 20. Alafu huo usiku wewe ukufe. Umeenda hasara ama umeenda faida? Umeenda hasara kwa sababu hata wewe mwenyewe hautaenjoy. Sasa Mungu akiamua kuchukua roho yako, hakuna chochote ambacho utafaidika. Nataka tufungue Revelation. Revelation chapter 13. Kwanza kabla tufungue Revelation, nataka ufungue Matthew chapter 16. Mwingine afungue Luke chapter 8. Matthew chapter 16 verse 26. Matthew chapter 16 verse 26. Alafu mwingine afungue Luke chapter 8 verse 37. Luke chapter 8 verse 37. Unasoma gani? Matthew. Soma.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote
Atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote?
na kupata hasara ya nafsi yake?
Na kupata hasara ya nafsi yake?
Au atatoa nini badala ya nafsi yake?
Sikia sasa. Ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Biblia inauliza, mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ama mtu atafaidi nini kupata ulimwengu wote na apate hasara ya moyo wake? Hakuna chochote ambacho utafaidika ukipata ulimwengu wote na upoteze nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Luke 8:37. Luke chapter 8 verse 37. Soma tu. Amen. 37.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi.
Unasoma gani?
Luke chapter 8 verse
Sorry. Ni Mark.
Mark.
Sorry, ni Mark. Nilinakili wrong lakini ni Mark. Hiyo ingine ndio ilikuwa Luke. Luke chapter, oh, hatukusoma hiyo. Tumesoma Matthew 16:26, ndio? So hii ni Mark chapter 8 verse 37.
Okay. Inasema hivi, ama mtu atoae nini badala ya nafsi yake?
Rudia tena.
Ama mtu atoae nini badala ya nafsi yake? 38 inasema ya kwamba maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo.
Bas, umeshasoma. Wanauliza kwamba mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mtu atakaye nionea haya mimi, lakini hukufaa kwenda 38, 37 tu. Inarudia tu kama ya Matthew chapter 16 verse 26 kwamba mtu atapata nini wakati atapeana nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fika tu pale. Mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Swali ndio nimekuuliza leo. Mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Mtu hawezi akatoa lolote kwa ajili ya nafsi yake. Revelation chapter 13 verse 4 to 8. Revelation, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana chapter 13 verse 4 to 8. Kwa hivyo kama uko hapa ndani na unanisikia na kuna kitu chochote umepokea ambacho sio kutoka kwa Mungu ama ambacho hakina mwelekeo, tafadhali hicho jua tu ni cha kukupoteza. Una exchange nafsi yako bila wewe mwenyewe kujua. Na wakati matokeo yataanza kuja, matokeo ni mabaya sana. Matokeo ya vitu kama hivyo ni mabaya sana. Yanaweza kuharibu kila kitu kwako. Kitu kimoja tu.
Wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wa babu. Narudia. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Sasa wakati umefika, wakati ambapo tunasema kwamba wakati wa unabii wa Yohana. Sasa ndio wakati tunaishi sasa. Wakati ambapo kila mtu ama watu wengi 99% ama 90% wanamsujudia huyo mnyama. Wengine wanafanya tu wakijua huyu ni mnyama mwenye wamesema kwa Biblia. Watu wengi sana wanamsujudia shetani. That's why ukiingia kanisani kama hapo utasikia mtu anasema mimi kanisa kama hiyo mimi siwezi kwenda. Anataka mahali ambapo anamsujudia huyo mnyama. Mahali ambapo anakubaliana na sheria zake ndio mahali penye anataka. Kwa sababu ukisoma Biblia, tukisoma pale utapata kwamba huyo mnyama alifanya kuwa na authority in excess. Yaani watu wako na freedom ya kufanya vitu vingi sana. Huyo mnyama alifanya freedom ikakua ikaongezeka. Sasa freedom ambayo imetokea makanisani ni freedom ambayo sio Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unaabudu Mungu hakuna freedom venye unafikiria. Ni kama ukiingia shuleni, kuna mtu yote mwenye ashawahi shuleni na maagizo yake ama na masharti yake. Shuleni wakisema tunavaa long sleeve, nani mwenye huwa anapinga? Nyinyi mliaenda shuleni. Wakisema leo ni long sleeve. Kama wangapi washawahi soma boarding hapa nione? Kama ushawahi kuwa boarding school ama uko boarding school. Huyo. Tracy, inuka nikuulize swali. Kwanza Mukumu Girls najua vizuri sana. There is a day for short sleeve and long sleeve. Is it true or false? Walitoa. Lakini ilikuanga Mukumu Girls, na kuna siku za kuvaa t-shirt sijui za nini? Za games. Wakisema kwamba ni siku ya kuvaa t-shirt ama nguo za games na upatikane na uniform, what happens? Utachapwa. Hata mzazi utatumwa nyumbani, si ndio? Imagine kwa kitu kimoja tu. Sasa kama shuleni sio mahali penye Mungu wako, wakati wa Mungu ni kidogo tu, ni mahali kwa masomo. Lakini wewe ni mtoto wa tajiri, wewe ni mtoto wa maskini. Wakisema leo tunavaa t-shirt, kila mtu upatikane kwa t-shirt. Wakisema leo hii ni kiatu ya black, kila mtu kwa kiatu ya black. Mbona kanisani tuko na freedom? Ati mtu anaweza vaa venye ametaka, anaweza tembea venye ametaka, unaweza shikia hata simu kanisani. Saa hii kanisa ziko na vitu za ajabu sana. Mtu anapika call in a church na hata hakuna mtu anamuuliza. Bwana, freedom kama hiyo mimi sijawahi iona. Kwa Mungu lazima kukuwe na masharti. Ni kama shuleni tu ama mahali pengine. Nadhani nimekupea mfano mzuri. Sasa siku hizi unapata kanisa lenye, sijui wewe unashiriki wapi. Kanisani kwenye huko, simu inaweza lia tu anytime. In fact, sasa nikiongea hivyo kama simu yako iko on, zima ama weke silent. Hapa hiyo mchezo tena imeanza kuja. Yaani mtu simu inalia tu, alafu anakaa tu hivi ni kama si yake. Inalia, inanyamaza. Jamani, kanisani unajua saa nyingine unaweza toka na laana bila kujua. Si lazima utusi mchungaji. Vitu tu. Wanahubiri, wewe unaongea na mwenzako. Unacheka cheka ovyo ovyo. Ukiona mwenzako sukuma kwa meno, wacha kumcheka, muite kando mwambie meno yako hiyo katikati iko na sukuma, atoe. Unacheka cheka nini? Bwana Yesu asifiwe. Bandu bandi nibyo bamanya kusaba monitor, basaba bwongo bwongo. Alondo wero cherebe kuiza muibada ukanawa tu haraka. Matonde kamanya karika la hoya ha. Mwaka manya. Kabetsa hoya ha. Sasa ibolo limonda nelio oranje khosakha. Chombora tata. Enza umushiwo mamwena alole marulise. Unajua kuna watu wengine kanisani wa kushangaza sana. Mtu hawezi kuambia ati uko na shida fulani ama nguo hujavaa vizuri. Umevaa nguo ya upside down lakini mtu anacheka Mpaka anaanguka chini, ndio baadaye anakuambia. Kanisani tuko na utaratibu. Jaribu kusaidia mwenzako akuwe comfortable. Ambie mwenzako haujakaa vizuri, ajue. Wacha kuacha aibike, ndio baadaye baada ya ibada unamwambia hakuna kitu umemsaidia. Sasa hata imani ile yenye alikuwa amecollect kwa ibada, akienda nyumbani imeisha. Sababu anaanza kujiuliza, yani mimi kumbe nilikuwa nimekaa tu hivyo the whole service. Sasa na ule ndugu venye alikuwa anahubiri kumbe alikuwa ananiangalia, anaanza kujijazia vitu zenye hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisani tuko na utaratibu. Freedom yenye imekuja ya shetani ndio inafanya watu wanamwabudu shetani. Yaani unakaa tu vile umetaka, unaweza fanya chochote chenye unataka. Hiyo freedom imefanya watu wanamwabudu shetani. Sasa Revelation inasema kwamba na huyo mnyama watu walianza kumsujudia. Sababu alikuwa amepokea mamlaka kutoka kwa Mungu. Alikuwa amepokea freedom, ama hiyo alikuwa amepata kutoka kwa Mungu kwamba ako na uwezo wa kuweza kuongoza watu. Sasa watu wameanza kumsujudia mpaka hata sasa hivi. Vijana kanisani, that's why utapata mtu amekuja, ako praise and worship team. Hakuna mtu mwenye anamwambia umevaa vibaya, kwa sababu akimwambia atakataa kuimba na ndio kuna sauti mzuri. Which type of a church is that? Ati tukimkataza ataacha kutupigia keyboard na yeye ndiye anatupigia peke yake. Napenda sana wakati watu wanaweza kumtumikia Mungu pasipo lolote. Kubalini hata kanisani kutumia makofi. Kama mtu mwenye anaimba yeye ndiye analeta shida, simtumie hata mtu anaweza toka tu from nowhere na Mungu anamuinua na anaanza kumtukuza Mungu. Sisi wote tumebarikiwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti tu ni kwamba uko na bass, mwingine ako na soprano, lakini zote ni sauti. Hiyo siku Mungu anainua mtu mwingine na anamtukuza Mungu. Tuache kutukuza mapepo makanisani na mahali popote ambapo tunaenda. Tuendelee kusoma. Sasa pay attention kwa Revelation 13:4-6 vile inasema, kwa sababu ni habari ambayo Mungu ametaka tupate.
Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Sasa watu wakaanza kumsujudu yule mnyama wakisema, ni nani anafanana na huyu mnyama? Yaani wanamsifu. Ni nani anaweza kufanana na huyu mnyama?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Ni nani anaweza kupigana naye? Watu wamefika mahali wanasema kwamba hakuna mtu mwenye anaweza akadirect Gen Z. Hakuna. Yaani wao wako untouchable. Nani alisema hivyo? Ati hakuna mtu mwenye anaweza kuwarekebisha. Ati wao washafika mahali fulani. Huyo ni shetani mwenye ako ndani ya watu, anafanya watu wamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi sema ati mtu fulani nani ataenda kumrekebisha? Huyo naye hatuwezi kuenda kumrekebisha. Mtu fulani nani anaweza kuenda kumzungumzia? Hiyo utakuwa unafanya jinsi Biblia imesema. Unamwabudu huyo mnyama. Unajua watu wengine tukisema hivyo wanafikiria huyo mnyama ni mnyama kama nyoka. Si nyoka. Hivyo tu venye unasema mtu fulani hauwezi ukamzungumzia, hauwezi kumwambia umevaa vibaya, wewe tu ndio huyo. Huyo ndio mnyama mwenye wewe unaabudu. Sasa sijui mwenye wewe unasujudia anakaa namna gani. Tuendelee. Ufike 8.
Naye akapewa kinywa cha maneno, naye akapewa kinywa cha maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni.
8, fika 8. Hata fika tu hapo.
Tena
Kama umechoka fika tu hapo. Tushapata chenye tuko tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusipofika 8 umepata chenye tuko tunazungumzia, si ni ukweli? Kwa sababu Biblia imekuwa very clear kwamba huyo mnyama ambaye watu watamsujudia ama yule joka, kuna characteristics zenye atakuwa nazo na wameanza kuzitaja hapo. So ukianza kupata kanisani watu wako na kiburi, usiende mbali, umeshapata jibu. Ukiona watu wanaongea maneno ya kumtusi Mungu, nilisikia kwa hili kanisa kuna watu wanalitusi sana. Yaani watu tu wazuri hivyo, wanafunga vitambaa, wanafanya watu wanakaa wamama. Huyo ni joka. Kwa sababu mtu ambaye anamheshimu Mungu hawezi akatusi dini ya mtu mwingine. Sisi hapa tunaangalia mtu anaweza kuja hapa na kanzu na Muislamu. Sasa sisi tuanze kumtusi. Mwanaume mzuri amevaa kanzu, why? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatoa wapi nguvu ya kutukana watu ambao wanamwabudu Mungu? Unatoa wapi hiyo nguvu?
Huwa wanasema kwamba ukienda shuleni fulani upate hiyo shule walimu ni wabaya, usitusi walimu. Wewe toka tu uende transfer kwa shule ingine, kama umenyamaza uende usome huko. Kwa wokovu pia iko hivyo. Ukiona mahali hapakufai vizuri, unaona mambo yako haiendi vizuri, toka tu polepole enda mahali pengine kama umenyamaza bila kutusi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuokoe sana. Kwa sababu kufuru ambayo iko ndani ya wanadamu ni huyo mnyama anafanya kazi. Wanasema kwamba alipewa 42 month ama wiki. Okay. Wamesema alipewa nini? 42 nini? Miezi 42. Alipewa miezi 42 kufanya kazi yake. So iko na timeline. Itafika tu mahali watu itabidi turekebike, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Revelation, ruka usome hiyo chapter 13. Nataka uruke usome verse 16 to 18. Verse 16 to 18. Hiyo chapter 13 hiyo hiyo tu.
Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume, au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Bwana Yesu asifiwe. Najua ufurahi habari kama hizo. Ulikuwa umetaka siku kama ya leo uje tu ubembelezwe, uambiwe utabarikiwa, utafanikiwa. Bila haya maneno kujua hautabarikiwa, hautafanikiwa. I'm sorry, mimi huwa nakuwa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukienda shuleni lazima ndio ufaulu, you have to follow the school motto, rules and regulations ndio upite mtihani. Hauwezi enda shule waambie walimu, bwana mtaniambia nini na upite mtihani. Si watakushikia tu kwa marking. Watakungoja tu. Wakati wa marking watakushikia tu hapo. Sasa ndio ujue kwamba utafaulu namna gani, mpaka ujue, unyenyekee, ujue njia gani unafaa kutembelea. So kama umepokea vitu vya shetani, sasa utafunguliwa, utabarikiwa saa ngapi? Wakati Mungu anaangalia anaona hapa kuna Mungu mwingine. Sasa mimi wacha nijiweke kando. Lazima hivyo uvitoe kwanza ndio upokee vile ambavyo vinatoka kwa Mungu. Ndio maana tunazungumza hivi. Sasa usinikasirikie sana, sababu ninakupa jinsi ambavyo Mungu ametaka. Njia ya Mungu lazima ushike utaratibu. Kama ni Mungu awe tu Mungu, utabarikiwa na Mungu atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba akawafanya watu wapate chapa kwenye nyuso zao. Akawafanya wapate chapa kwenye mikono yao ya kuume. That's why sasa unaona watu wanapenda sana kuchora tattoo. Uliza jirani, uko na tattoo? Ako nayo? Kama ako nayo yeye mwenyewe ndiye anajua. Sasa watu watapewa chapa. Chapa hiyo watakuwa naweka. Na unajua huyo mnyama hata kuja kuambia enda uweke chapa, hapana. Vitu vyenye unajishughulisha navyo ndio vitafanya roho yake itakuja ndani yako. Vile roho wa Mungu ukijishughulisha na mambo ya Mungu, roho wa Mungu anakuja, unajipata roho wa Mungu amekuja ndani yako. Ukijishughulisha pia na mambo ya shetani, roho ya shetani si lazima umwambie kuja, si lazima uende usaini karatasi. Vitu vyenye unafanya tu hivyo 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 vinafanya anakuja mwenyewe. Na ndio atakushurutisha tu, ndio atakuconnect na watu wenye wanachora hizo tattoo. Mimi hata ukiniuliza watu wenye wanachora tattoo wako wapi sijui, kwa sababu siyuko connected nao. Lakini wakati unaanza tu kufanya vitu vya shetani, hata utashindwa ulijua aje. Anaanza tu connect na marafiki wake. Unajua mimi nilionyesha mtu TikTok yangu. Akaangalia akaangalia dakika mbili akaniambia wewe chukua simu yako. Sababu watu wenye nimefollow ni wahubiri tu. So yenye unaenda next, either utakutana na mtu anaimba ama utakutana na mtu mwenye anahubiri. Utakutana na mtu mwenye anaimba ama mtu mwenye anahubiri. Hivyo tu. Kwa sababu hao ndio watu wenye nimefollow. Sasa si rahisi niingie nikutane na vitu vya sijui nini na nini, si rahisi. Ukiingia YouTube yangu vitu vyenye utakutana navyo, Utakutana na nyimbo za injili zenye nimesearch hapo na wahubiri. Sasa hapo ndio sasa unajieka. Unajua kwamba mimi nikienda hapa nitakutana na hiki na hiki. Ukianza kujihusisha na mambo ya shetani, atakuconnect na watu wa huko. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnafurahia mambo yenye nasema kweli? Kama yamekasirisha shauri yako. Lakini watu wote wenye atawafanya kuweka chapa kwa mikono yao, hao watu wote ukisoma ukiendelea watakwambia kwamba watapata adhabu ya moto. Hao watu watakadhabika mbele ya Mwenyezi Mungu, watapata maumivu na hukumu ya milele. So wewe unataka kupata hukumu ya milele ama unataka kupata uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kupokea chapa ya shetani kwa lolote lile. Usikubali kujichora chochote kwa sababu Mungu hajataka uchore chochote. Usikubali kufanya chochote ambacho Mungu hajakuruhusu. Na ukiomba sana ukue wa Mungu, hata vitu vingine hautaambiwa. Unajua kuna siku nilisimama hapa nikasema, ukiwa muombezi, hata nguo yenye unavaa Roho wa Mungu anakuelekeza. Sijui kama wangapi washawahi shuhudia hiyo. Unaweza vaa tu nguo na upate roho yako haitaki, unaenda unatoa, unavaa ingine. Lakini kama uombi, uoni any problem. Kwanza hata mtu akikwambia hujavaa nguo nzuri unaona kama anakuchokoza. Lakini wewe kama unaomba, hata hakuna mtu hata akianza tu kuongea, ukisikia tu mtu ameanza kuongea mwenyewe unajificha, unaanza kujihukumu kwa sababu wewe Roho wa Mungu ako ndani yako, anakupa hofu. Situpigie Bwana makofi mazuri. Revelation chapter 60, chapter 14. Siwezi ongea kwa urefu sana about yenye nimesoma hapo kwa sababu wengi wenyu mshawahi sikia. Ushawahi sikia mahali ama huenda umesikia hapa na hiyo imekutosha. Hakuna haja ni iharibu kuliko hapo. Kwa hivyo usikubali kuchora tatu kwa mwili wako, sababu siku inafika utaenda kupokea adhabu. Na wasomaji wangu mnanienjoy. Nikisema ufike 18, unafaa ufike 18. Kwa sababu kuna habari zingine ambazo tunaziruka. Sijui mwenye alisoma hiyo Revelation 6, 13. Ulisoma 16 mpaka what? Ulifika 18. So Biblia imesema kwamba watu ambao hawatakuwa na chapa hiyo hawataweza kununua chochote. Kwa hivyo which means watu ambao watakataa hawataishi maisha mazuri. Watu ambao watakataa wataishi maisha magumu sana. Wataishi maisha ya kukosa. Yaani uko there, uko hapo na you are in need ya kitu fulani na huwezi kipata kwa sababu ulikataa chapa fulani. Unajua hata Kenya ukiangalia vile vitu vinaenda vile, mimi naona tu vizuri tunaenda kufika hapo. Wanaenda kutufikisha kwa kiatu chenye hauwezi fanya kitu fulani kama hauna kitu fulani. Hauwezi enda mahali fulani kama hauna kitu fulani. Hizo vitu zinakuja. Mtaishi aje? Unajua watu wanafikiria wenye naongea hivi ni mambo ya yenye nakuja ya watoto wao wenye watakuwa wamekufa ni watoto wao. Iko tu hata saa hii. Uombe Mungu akusaidie sana. Sasa utakuwa unaenda kanisani kila saa unaomba Mungu nifungulie njia, lakini kumbe kuna mambo ungejitayarisha baadaye ama mapema. So saa hii kama unafanyaga biashara, hebu save 200 200. Ili wakati wenye watasema huwezi kununua bila kitu fulani, you have something in the account. Mnaona uzuri wa kuokoka na ukuwe na pesa. Kama huna pesa ndio utakubali kupata chapa. Ndio maana nimesema saa hii generation yenye tuko nayo saa hii tuko na hatari sana. Tuko na wasichana saa hii unao, ukiangalia generation tuko nayo, tuko na wavulana wenye hawapendi kazi. Kuna wavulana wenye wanapenda tu kukaa hivi. Yaani ukienda baba, ukitoka ukienda kazi ukirudi unapata watoto wako tu kwa TV. Wametengeneza hata compound yako ni football ground. Wanachezea hapo mpira, wanafanya nini? Wakikiona unakuja, wanajuanga sauti yako. Shauri yako kama unapendanga kuja nyumbani na kelele. Kuja kama umenyamaza. Usitumie njia moja. Kama ulienda na gate, tumie huku chini. Utashika watoto wako rahisi tu. Lakini sababu wewe mwenyewe ndio uliwafanya wakakuwa wajanja kushinda. Wanajua baba akiondoka asubuhi saa 1, hey, mpaka usiku saa 3. Washa kushika timing yako. Na wewe si wa disapprove. Ondoka saa 1 rudi saa 3. Utashika tu. Bwana Yesu asifiwe. Utashika tu. Lakini kama wewe umewaweka hivyo, wewe hautawapea any discipline. Wacha wafike mahali wakose kuelewa. Vaa vizuri hata kama wewe unaendanga kazi. Waambie leo naenda kazi, tutakutana jioni. Ondoka. Hiyo siku ulikuwa off. Enda hapo market, zunguka kidogo, tafuta 1 2 3, rudi kwa nyumba. Pole pole tu utawashika chenye wanafanya. Ni ukweli?
Mweri chei. Chembara na yale asenjira baba. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mbona nimesema hivyo? Kwa sababu hiyo yenye wamesema hapo kwamba hiyo siku watu watapokea chapa, mtu yoyote mwenye anaweza kufaulu kupita hapo ni mtu mwenye ako na akili kama hiyo yenye nawaambia. Ukitaka kushika watoto mpaka lazima utoke, ujifanye umeenda urudi, utafanya nini? Utawashika. Hii mambo lazima pia utumie akili. Hapa wanasema mpaka ukuwe na hiki, mpaka ukuwe na forgery mahali ndio ufaulu. Itafika mahali wa wokovu tutaishi maisha magumu, of which ishaanza sasa. Mnakumbuka wakati wa corona walisema hakuna kuabudu past how many hours? Waliwaonjesha kidogo. Walisema hakuna more than 1 hour. Sijui ilikuwa hivyo ama ilikuwa 2 hours. Haungekaa kanisani more than 2 hours. Hawezi pata mtu anagaragara chini, mtajibu mashtaka. Walikuwa wanaonyesha tu dalili kwamba inakuja. Sasa kama saa hii unajaza mapepo, unajaza mapepo. Alafu ifike hiyo wakati waseme hakuna mtu kuanguka kanisani, utakufa na hiyo mapepo. Ni afadhali uzitoe saa hii ubaki free. Ikifika hiyo saa ujue mimi sina. So that's why nasema lazima ujiweke free, ujiweke standby. So that in case of anything you are safe, you are free. Sasa wewe umejiwekea matatu, umejiwekea manywele, uko na vitu 20. Wakati utatoa utasikia ni kama kuna kitu haiko kwako. Unajua watu wenye wanafanya kwa bodaboda wanavanga jacket kama 5. Sasa akitembea hata akishuka kwa pikipiki huwa hatoi. Si ati hatoi kwa sababu asikii joto. Hatoi kwa sababu amezoea. Akijaribu kutoa hizo jacket anaonanga kama kuna kitu amelose. Hata anaweza angalia nyuma. Kuna kitu nimeangusha. Sababu amezoea zikae kwake. So ukijiwekea mizigo ya shetani, umezoea hivyo. Sasa wakati utaambiwa mama toa hii nywele, utasikia kama kuna kitu kubwa umepoteza kwa maisha yako kwa sababu huo mzigo umezoea kuubeba. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujizoesha kutoa mizigo mapema mapema mapema. Yesu anaweza kuja anytime kama hujui, akuje kama uko tayari. So nilikuwa napeana fundisho kwamba ukitaka kushika watoto lazima ukuwe mjanja. Nimesema hivyo kwa sababu generation yenye tuko nayo saa hii, tuko na watoto wenye hawapendi kazi. Yaani mwana wewe khalas, akiona mshosho anakuja ndiye anaanza kuchukua jembe. Sasa unashangaa huyu mtoto, yaani venye ameniona ndiye anachukua jembe. Ukitaka kufundisha mtoto kama huyo ajue neno la Mungu, lazima ukuwe mjanja na utumie akili. Tufundishe watoto wajue jinsi ya kutumikia Mungu. Fundisha watoto wajue jinsi ya kuingia hekaluni. Ukiona mtoto wako ako kanisani na mwambie ingie praise and worship, lazimisha saa zingine. Mwambie ingie kwaya. Enda usaidie hao wana Sunday kufanya kitu fulani. Walisema kanisani kuna kazi, mpeleke. Utakuwa unamsaidia hizi maka zenye tunasema hatapata kwa sababu atakuwa na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa amesoma Revelation 14:9 to 11. I think hiyo ndio tutasoma ya mwisho sababu ya muda. Kwa hivyo samahani kwa wale wenye wamechelewa, na wale wenye watachelewa kutoka hapa watamiss mambo mazito yenye yangewasaidia. So next time usiingie kanisani late sana, jaribu uingie mapema, kuna kitu utapata. Revelation 14:9 to 11.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji
na kuipokea chapa katika kipaji chake, kama venye tumesema huko nyuma,
cha uso wake au katika mkono wake.
kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Imefika 9.
Endelea tu.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu
Huyo mtu mwenye atapokea chapa atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
Ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
katika kikombe cha hasira yake,
Katika kikombe cha hasira yake.
Naye atateswa kwa moto na kiberiti
Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
mbele ya malaika watakatifu.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sihubiri na kufundisha, na hata mimi mwenyewe najifundisha kwamba hii maneno yenye tunaongea si jokes, ni serious. Wakati wewe unafanya tu vitu kiolela, mambo yote yenye tumesema hapa, unapewa tu vitu za free, ujuzi umetoka wapi, unapokea chapa ambayo utapokea ghadhabu kutoka kwa Mungu ambayo imetengenezwa haijawekwa maji. Yaani kwa mfano tuseme, nilisikia walevi wakisema ukikunywa pombe yenye hawajafanya nini, yenye hawaja dilute. Niliona mtu juzi akitembea hivyo akasema huyu hawakudilute. Sasa nikashangaa, huwa wana dilute tena. Sasa ukidilute tena ni pombe. Na nikasema hiyo ni lugha yao huko, mimi siwezi ingilia. Lakini sasa ukiweza kunywa kitu kama, niwape mfano gani? Chochote chenye utapata, you can imagine mtu akupee pilipili kama hii kitu. Hizi pilipili ukule bure, hawajaweka kwa chakula, hawajaweka popote. Unaweza kupona. Pilipili zimejaa hii kitu hivi round mpaka juu. Sasa hiyo ni kama kwa mfano, wanakuonyesha mfano wa ghadhabu ya Mungu ambayo utapata. Sasa watu ambao wanauza roho zao kwa shetani, watu ambao wanakubali kwenda kwa shetani kwa ajili ya kutafuta pesa, ati wanakuambia kuja huku tutapata pesa. Unauza roho yako, utapata ghadhabu kutoka kwa Mungu. Roho yako ni hekalu la Mungu, iweke kuwa ya dhamani mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi utapokea. Hatutakuwa tunasumbuana hapa, oh, ninaomba Mungu anisaidie ndoa, naomba Mungu anisaidie nini, kama some of the things tutazitoa sisi wenyewe. Haya, kufika hapo wangapi wameuza roho zao kwa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinuke mahali ambapo tuko, unless uko na swali. Anyone with a question? Tumesema hauwezi ukabadilisha moyo wako na chochote kile. Hakuna dhamani yoyote ambayo unaweza kupata kando na ya moyo wako. Nani ako na swali? Ama clarification mahali penye hujaelewa, unaweza taka upambanuzi zaidi? Hakuna, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe ni Mungu mwema, mwaminifu. Na kuhitaji Bwana Yesu mchana wa leo.
Ambaye ni upendo, Mungu ambaye ana mipangilio ambayo si ya kawaida. Mambo mengine unapoyapata katika maisha yako usiyaone kuwa ni ya kawaida. Wakati mtumishi wa Mungu anasimama akifunza, hata kama ulikuwa umesoma hiyo kitabu, usichukulie ni kawaida. Kuna watu kila kitu wamechukulia tu ni kawaida. Si kawaida. Hata usifikirie wewe kukuja hapa ni kawaida wewe kukuja hapa. Kuna wale wanatamani kuingia hapa lakini hawajajaliwa. Kuna wengi sana wanatamani lakini hawajajaliwa. Lakini uko hapa. Si kawaida. Mungu ana sababu na maisha yako. Na Mungu ana sababu na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mafunzo imepita na ni mafunzo ambayo imekuwa na uzito. Ijapokuwa wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaelewa, kwa sababu hata ni kibibilia. Wakati Petro anawaambia hao watu maneno, wanachoma mioyo yao. Hata wakati alikuwa anawaambia Bwana Yesu asifiwe, hapo anajibu amen. Kwa sababu ile inasema walichomwa mioyo yao. Walipochomwa ndani ya mioyo yao, hawako na nafasi ya kusema amen. Walikuwa na nafasi ya kuuliza Petro, tufanye namna gani ndugu zetu? Tufanye namna gani? Tumesikia hii maneno, lakini tufanye namna gani? Akawaambia, tubuni, msamehewe dhambi, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa makanisa mengi sehemu ya Roho Mtakatifu wameikataa. Na wakati wanakataa sehemu ya Roho Mtakatifu, basi hapo ndio kuua kanisa. Kwa nini? Yesu alipokuwa dunia hii, wanafunzi wa Yohana wakamwendea, wakamuuliza Yesu, mbona wewe wanafunzi wako hawafungi na wa Yohana wanafunga? Kwa nini? Akamwambia, ukiwa na bwana harusi huwezi funga. Huwezi enda kwa harusi useme umefunga, ni kukula kula. Lakini wakati bwana harusi atatoka ndio utamtajua kuna kufunga. Mambo haya ungeyachukulia kwa uzito, kwa sababu hakika mbele ya Mwenyezi Mungu Wakristo tunaishi maisha ya hatari, na Wakristo hawaelewi tunaishi maisha ya hatari. Na ndio sababu watu wengi wamedanganywa. Wakati ulienda kuhubiriwa ukaambiwa kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu ni mteremko, kwa Yesu hakuna mabaya, ukiwa na Yesu mambo yote ni shwari. Na ulipookoka ukaona mambo inaenda vibaya, ukashindwa, yaani huyu mhubiri alikuwa ananidanganya. Nataka nikwambie hivi, ukiokoka umetangaza vita. Ukikiri tu Yesu ni Bwana nimeokoka, umetangaza vita. Nayo Biblia inasema namna gani? Vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya Lazima urudi katika roho ndio ushinde mwili, vita vya kimwili.
Roho.
Na ukipigwa vita vya kimwili na uende na kimwili, utakuwa mjinga, kwa sababu wewe unapiganiwa na roho na umeacha roho, unaenda kupigana kimwili, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu anasimama hapa, amesimama hapa, anazungumzia kuhusu chapa ya yule mnyama. Si kitu rahisi mama na baba, si kitu rahisi. Si jambo rahisi ulichukulia tu hivi hivi, hapana. Kwa sababu Ibilisi amechukua nafasi kubwa hata kwa makanisa. Amechukua nafasi kubwa kwa kila kitu. Utapata ya kwamba karibu kila kitu katika dunia hii chapa ya yule mnyama ako ndani, iko ndani. Sasa ni nini kitatusaidia? Roho Mtakatifu, kama tutakubali tuingie katika kutubu na kuomba, huyo Roho Mtakatifu atatusaidia. Bila hiyo hakuna mahali tunaenda. Hakuna. Utanunua nguo ina hiyo chapa ya mnyama. Utaenda kununua chakula, hata siku hizi nasikia kwamba hata siku hizi nasikia kuna chakula kinatengenezwa baharini, kuna biscuits zinatengenezwa baharini, kuna sweets zinatengenezwa baharini, kuna vitu vinatengenezwa baharini, vinatolewa huko, tunaletewa, tunakula. Nini kitatusaidia? Na ndio maana hapa tunaelekezwa na mtumishi wa Mungu, hata hiyo nguo ukinunua kabla uivae, ombea, omba kwanza. Ukinunua chakula, wacha tu kwanza kukula, omba kwanza. Lakini vitu siku hizi kila ukiangalia kila kitu chapa ya mnyama, chapa ya mnyama. Tunasumbukana bila kujua. Saa hii sasa mimi sitaki kusema ndivyo iko na sijasikia ndivyo iko hivyo, lakini nataka kupeana tu mfano. Saa hii inasemekana ukienda kwa hospitali kama hujaingia kwa SHA unatibiwa vizuri sana. Wanakutibu vizuri sana. Nauliza swali, kama hujajiandikisha kwa SHA ukienda kwa hospitali unatibiwa vizuri sana?
Hapana.
Yeah? Huwezi tibiwa. Unarudishwa mpaka uingie. Tena wamesema kulipa mwaka mzima ndio utibiwe. Hakuna tofauti na chapa ya mnyama. Hakuna. Na Biblia imesema hakuna atakayenunua kitu bila hiyo alama. Hakuna. Bila hiyo chapa, hakuna atakayenunua. Na hiyo alama tumepewa 6 6. Alafu Biblia imesema hiyo ni hesabu ya kibinadamu. Piga hesabu ya kibinadamu. Sasa wewe hesabu ya kibinadamu unaongoja tena roho akuja kusaidia hesabu ya kibinadamu. Si vitu vingine uangalie tu na unaepuka navyo, unasema hii si njia ya Mungu, wacha niepuke, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka mahali umetoka. Nataka nikuambie wewe ambao unakuja kwa hii madhabahu, ufunguo wako wa kupona, ufunguo wako wa kuinuliwa, ufunguo wako wa kufunguliwa, kutubu. Sisi ukiangalia kila mtu hapa, ukianza hebu simama uniambie damu yako, babu yako, nyanya yako, shosho yako alikuwa namna gani? Mwingine atasema babu yangu nisikia alikuwa mchawi. Babu yangu alikuwa mtu wa waganga. Babu yangu alikuwa mtu wa muuaji. Alikuwa mtu wa aina hii. Alikuwa mtu wa aina hii. Sasa hizo damu zote ziende kwa mti ama ziende kwetu sisi? Na njia ni gani tutatumia? Wakati tunaelekezwa kwamba huyo mnyama chapa yake anahakikisha kila mtu kuwa na hiyo alama. Tugeukie mwenye alishinda. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye alishinda Ibilisi. Kwa sababu gani? Wakati walimuweka kwa msalaba wakagonga misumari, akalia Eloi Eloi, akasikia uchungu, hawakuridhika. Wakachukua lifumu, wakadunga kwa mabafu, maji ikatoka na damu ikatoka.
Hawaridhiki. Wakachukua kofia ya mimba, wakatengeneza, wakaweka kwa kichwa, inamchoma, madamu inatoka. Hawaridhiki. Wakaandika hapa juu, mfalme wa Wayahudi. Angalia vile wanamdhihaki. Kwa sababu gani? Amekataa, hawezi inamia chapa ya yule mnyama, hawezi. Nataka nikwambie Wakristo tunaishi maisha ya hatari bila kujua tunaishi maisha ya hatari. Wacha kujiachilia tu. Hapana, inafaa tuingie kutubu na kuomba na kuambia Mungu tusaidie, Mungu tuonekanie. Hata tuonekanie. Nataka nikwambie Herode wakati alikuwa mfalme alianza kutesa kanisa. Akashika wanafunzi akachinja wengine. Akashika Yohana akaweka ndani. Alitafuta kuua Yohana, alishindwa kwa sababu alitambua Yohana ni nabii. Kwa nini alitambua ni nabii? Alimtabiri akamwambia, wewe umechukua bibi ya ndugu yako. Umefanya usherati na bibi ya ndugu yako. Aliambia mfalme, hakuogopa, akamwambia. Akatafuta kuua akashindwa, akamshika akamweka ndani. Wakati alimweka ndani, bibi ya mtoto kijana wa Herodia, wakati wa birthday ya mfalme Herode, akaalika wageni wakakuja. Watu wakaanza kucheza vizuri sana pale, lakini wote waliocheza, kijana wa Herodia akacheza vizuri. Mfalme akamwita akamwambia, njoo kijana, umecheza vizuri sana mbele yangu. Niombe, unataka nini nikupatie? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Kijana akashindwa cha kusema. Ndio sababu hapo ndio wamama tunajipata kwa hatari kubwa. Usipo advise mtoto vizuri, unaweka mtoto kwa hatari. Kijana akakimbia mbio akaenda kwa mama yake akamuuliza, mfalme ameniambia niombe chenye nataka, wewe unanishauri namna gani? Mama yake akamwambia, enda useme unataka kichwa cha Yohana. Karudi akaambia mfalme, mimi nataka kichwa cha Yohana. Mfalme akainama akahuzunika. Nabii naenda kumchinja, lakini kwa sababu alikuwa amehapa, akaenda akatolewa kwa jela, akachinjwa. Wakachukua kichwa Yohana wakaweka kwa bakuli, wakapatia kijana. Sasa hapo ndio watu wanasema ya kwamba ukiwa Mkristo kama unapenda mpira sana, kuna shida kidogo, kuna dosari kidogo. Kwa sababu wanasema hiyo kichwa ya Yohana ndio watoto walianza kucheza wakigonga gonga, kumbe tunaweza tengeneza mpira, wakatengeneza mpira wakaanza kucheza. Sasa wewe Mkristo usipokuwa makini kwa maombi, uelewe kichwa chako kinatafutwa. Na niulize, kwa nini mama kijana hakuambia kijana enda uombe mkono wa Yohana? Kwa nini? Kwa nini hakusema enda uombe mguu, wakate mguu? Kwa nini? Kwa nini hakusema enda useme nataka sikio? Kwa nini? Akasema kichwa. Kwa nini kichwa? Kichwa ina macho, kichwa ina masikio, kichwa ina akili, kichwa ina mdomo. Sasa kichwa chako kikitafutwa, ndio sababu Biblia inasema namna gani? Kichwa cha nyumba ni mwanaume na kichwa cha kanisa Yesu. Ukigusa Yesu umegusa kanisa. Ukigusa mwanaume umegusa boma. Ukiondoa kichwa umeua. Sasa elewa we Mkristo unatafutwa kichwa kitolewe. Na utasema mimi nina kichwa. Una kichwa. Biashara yako ni kichwa. Masomo yako ni kichwa. Kazi yako ni kichwa. Inatafutwa, na usipochunga hiyo kichwa itatolewa. Usiposimama tu kwa maombi waambie Mungu nisaidie, mimi ni Mkristo. Vile niliambiwa ati maisha ya Ukristo ni mteremko. Maisha ya Ukristo si mteremko, hakuna. Hata Yesu mwenyewe hakuwa na mteremko. Alikuwa